Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuitaje?
Wanaita Brian Olsaka.
Brian?
Olsaka.
Brian nani?
Olsaka.
Osaka.
Olsaka. WA.
Oh.
Onsaka.
Asante.
Konsaka.
Brian, wewe umesema ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Sisi ni Waislamu, umetoka msikitini, so tunakukaribisha katika Uislamu. Karibia hapa tu ndo nini? Tunakukaribisha katika Uislamu. Sijui nawe ungesemaje, kwa sababu Uislamu ndio dini ya watu wote. Na Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu amewatakia watu wengi wawe katika Uislamu. Ningependa usikize hii aya mbili katika Qur'an. Tatu sarasini Qur'an. Nataka aone hizi aya mbili. Hebu angalia Qur'an. Usaiona Qur'an wewe?
Hapana.
Hebu angalia Qur'an. Hii ndio Qur'an. Usistuke wala usiwe na wasiwasi, hii ndio Qur'an. Unaona namna ilivyoandikwa?
Hii ni original text yake ya Kiarabu eh.
Hii ndio Qur'an. Yeah. Na hii ingine ni tafsiri kwa Kiswahili
Hii ni tafsiri. Ukiona tafsiri iko na makosa unaangalia hapa original.
original. Unaona eh? Sikiza inasemaje? 30 30.
Inasema hivi 30 aya 30 yasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Naam. Naam. Aha. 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 Angalia vizuri hapa Brian. Yaani tunaelezwa uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Malizia.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Uislamu.
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Unasikia? Yaani Uislamu ndio inafikiana barabara na umbo la binadamu. Malizia.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki,
Tunaambiwa Uislamu ndio dini iliyo ya haki,
lakini watu wengi hawajui.
lakini watu wengi hawajui. Kama wewe Brian huko unajua, ama ulikuwa unajua?
Sijui.
Huko unajua? Lau kama ungekuwa unajua, labda ungekuwa usasilimu kitambo. So Uislamu tunaambiwa ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Hii dini ya Uislamu imetoka wapi? Sikiza 22:78 Qur'an. 78 Qur'an.
22:78 inasema
Nataka ione vizuri. Hii ni Qur'an, ndio huda linasi, ndio mwongozo kwa ajili ya watu wote. Wewe Brian, hii ndio kitabu chako. Sawa eh? Haya, sikiza inasemaje.
inasema hivi, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha. Naam. Asante. Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Tena sikia, katika dini ya Uislamu Mungu hajatuwekea mambo mazito. Ndio dini peke yake Mungu ameiweka wepesi. Malizia.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ya Uislamu, yaani Uislamu ndio mila ya baba yetu Ibrahimu. Maanake Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Malizia.
Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu.
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Ehe. Unasikia? So Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu.
Waislamu.
Nasikiza sasa Mungu anasemaje? Kama yeye ndiye ametuita Waislamu, anasemaje? 5:3 Qur'an. Sasa wewe Brian kuwa Muislamu, acha kujifunga.
5 aya 3 inasema, na usipoteze wakati wako babu.
Sikiza Mungu anasemaje? 5:3 ingia katika dini iliyo ya haki.
5:3, angalia hapo, inasema hii
5:3 Qur'an. Leo hii muonyeshe hapo.
leo
Sikiza sasa Mungu anasema, kwa sababu yeye ndiye amekutuita sisi Waislamu. Mungu anasema leo
nimekukamilishieni dini yenu
Mungu anasema leo ametukamilishia dini yetu. Manake Mungu ametukamilishia Uislamu, hauko nusu nusu. Malizia.
na kukutimizieni neema yangu
Tena Mungu ametimiza neema yake, kwa sababu Uislamu ni neema kubwa sana. Katika neema zote unaweza kuwa neema ya afya, neema ya macho, neema ya kila kitu, lakini Uislamu ndio neema kubwa sana. Sikiza, Na Mungu ametupendelea Uislamu.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Unasikia Mungu anapendelea na wewe uwe nani?
Muislamu.
Sasa choice ni yako. Unasemaje Brian? Ujiunge uwe Muislamu. Hakuna membership card wala hakuna nini. Ni maneno mawili tu unatamka, unasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Illa Allah Rasulullah.
Yaani umekubali ya kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini choice ni yako. Sisi kazi yetu tunakufikishia. Je, ungependa kujiunga? Ni free, hakuna mambo ya membership card. Alafu uzuri ya Uislamu, msikiti yoyote utaiona mahali popote unaingia. Sio kama wewe kanisani, kama wewe ni Mkatoliki upite hapa upate kuna SDA, huwezi ingia kwa SDA. Ama Katoliki anaingia kwa SDA?
Ama kwa Wakorino unaingia.
Hapana. Hauwezi. Ukipata Wakorino huwezi ingia. Waislamu ukipata Waislamu wote sehemu yoyote usikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, unaingia pale.
Sasa unasemaje? Ama una swali ungependa kuongeza ya ziada?
Mimi sina swali.
Ha?
Sina swali.
Uko tayari kuwa Muislamu? Ni free, nafasi iko. Ni hayo maneno mawili unakuwa Muislamu. Msikiti iko hapa chini hapa tunakuonyesha, alafu unakuwa unakuja pale kusoma pale, utasoma free, alafu hayo yengine utaenda ukielezewa pole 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 pole, wala hakuna uzito katika masomo, lakini choice ni yako. Kwa nini unang'ang'ania kubaki katika Ukristo? Hebu niambie uzuri ya Ukristo. Si wewe ni Mkristo? Eh?
Sasa unajua mimi siendangi church. Sasa si
Kwa hivyo wewe si Mkristo.
Oh, so wewe sio Mkristo, uliacha kwenda church.
ya
Yaani ulichoka. Hebu sikia, hata umefanya vizuri kuacha kwenda. Hebu sikia, usinini sana, angalia hapa 11:17 Korinto wa kwanza. Ai, kumbe umekaa ukaacha kabisa. Ai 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 ai. Sikiza 11:17.
Angalia huko kanisani unakoenda, uangalia mambo yake. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Aha. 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 Bali asante.
Kwanza, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Aha. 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 Allah, kuna mkutano tunaambiwa una hasara, lakini huo mkutano unapatikana wapi?
Karibu babu.
kanisani.
Sasa
Ibrahim,
eh? Bado unataka kuendelea kwenda pale?
unataka
Bado katika hiyo yote unataka kuendelea? Sikiza misikiti, Mungu anasemaje?
kumbe unavuna hasara unapeleka nyumbani.
72:18 Qur'ani.
Eh?
72:18 Qur'ani. Sasa wewe ndio choice ni yako. Unajua yani sisi kazi yetu tunakufikishia na tusaa kueleza hii ndio haki, ni ima ufuate au ukatae.
Angalia.
Sasa wewe ni choice ni yako, wala hakuna nini.
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika misikiti yote, so naambiwa mahali popote ukipata msikiti ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini kule kwingine unaambiwa ukienda umefanyaje?
Hasara.
Hapana. Ni hasara
Hasara. Na ndio wewe ikaona uliacha kwe.
kwenda
Sasa hakuna haja ukae hapo katikati. Wewe ni mwanaume na hatutaki ubaki katikati. That's why tunakwambia ama utaamua. Kama hujaamua, hiari ni yako. Sawa eh? The choice is yours. Kazi yetu tumekufikishia na tumeamrishwa sisi kufikisha. Unanielewa eh? Na tusaa kuonyesha haki ndio hii na batili ndio hii. Sasa ni wewe, choice ni yako. Ukiona tu wewe utabaki humo humo, wewe utabaki kule kule. Wewe ukiamua wewe utachange. Nafasi iko. Sawa eh? Lakini tunakueleza uhakika Uislamu ndio dini ya watu wote. Mpaka wewe ni Muislamu, ni vyenye hujui. That's why ulienda alafu kanini. Alafu kuja mpaka usimame hapa ni Mungu tu amekujalia ili usikie haya maneno, kwa sababu kuna watu wengi wanapita na hawajasimama, lakini wewe unasimama na unauliza, unataka kujua. So Mungu anakudirect, hii ndio haki iliyoko. Na hauna muda mrefu sana duniani. Kila mwanadamu hana muda mrefu, binadamu muda wake ni mfupi sana duniani. So wewe lengo na makusudi Mungu amekuleta ufanye ibada. Sawa eh? So ni wewe sasa uchague choice zako, kwa sababu kanisa uliachana nayo, na kwa sababu uliachana na kanisa maanake uliangalia ukaona hakuna faida. Sasa wakati umeachana hakuna haja ukae hivyo. So na sisi tunakuita uingie katika Uislamu, lakini Uislamu hakuna kulazimishwa. Qur'ani 2:256. Sikiza Mungu anakuambiaje.
Inasema hivi, hakuna kulazimishwa.
Muonyeshe kabisa, aseme hajaona ndiye ajue kabisa. Naona anajikuna kichwa, maanake haya mambo hajai yasikia. Yaani yeye aliachana na kanisa akakaa katikati.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimishwa mtu. Asanti.
Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Na unasikia? So hakuna kulazimishwa, lakini kazi ni kufikishiwa na kukueleza hii ndio njia ya kweli na hii ndio njia ya uongo. Sasa ni wewe ujichagulie, ujue wewe utataka kwenda motoni ama unataka kwenda paradise. Unaona Mungu namna anavyofanyia watu wepesi. Mungu hakulazimishi, anakuwekea njia zote mbili. Anakuambia ukifuata hii, hii ni njia ya haki. Hii ingine ukifuata unaenda motoni. Sasa ni wewe ujichagulie. 3:19 Qur'an. Angalia hii. 3:19 Qur'an.
3:19 inasema, angalia hapo babu,
Yaani wewe ukitoka hapo useme ati hauja ni unajua sasa hatutaki kukuotia Bible kwa sababu wewe umesema sio Mkristo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi. Na naye Mungu anatuambia bila wasiwasi, usiwe na wasiwasi wote, dini ya ukweli ni Uislamu.
Uislamu.
Na Uislamu unajua ni maana yake?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Maana ya Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. So ukisikia mtu ni Muislamu, maana yake amenyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu. Ndio unasikia mtu anasema ni Muislamu.
626.
Unaona eh? So ukisikia mtu anakuambia mimi Muislamu, maana yake ananyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu. Unanipata eh? Usiwe na nini kidogo ama nini, hapana. Uislamu inamaanisha hivyo. Maana yake kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Uislamu ndio dini peke yake haijaitanishwa na mtu. Dini zingine zote zinaitanishwa na watu. Kwa mfano, ukienda Buddhism kuna mtu alikuwa anaitwa Buddha. Ukienda Christianity kuna mtu anasema alikuwa anaitwa Christ. Si ndio hiyo? Unaona? Ukienda hizi dini zingine zote, Hinduism kuna mtu alikuwa anaitwa hivyo. Lakini Uislamu peke yake ndio dini haijaitanishwa na mtu. Uislamu inatokana na kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa? So haijaitanishwa na watu kwa sababu ukitanisha na kitu inaonekana imetokana na kile kitu. Lakini Uislamu ulikuwako, Adamu alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu in short. Umenielewa?
Okoa maisha yako na moto ya Jahannam.
Okoa maisha yako na moto wa Jahannam. Kwa tayari kupiga shahada au bado? Au umepatapata swali katikati? Swali yoyote ile kama utakuwa umeipata.
Sina swali mimi.
Una swali? Hapa sisi kazi yetu tumekufikishia. Sasa kazi yetu tumemaliza, tumekufikishia na ndio hivyo. Sawa eh?
Yeah.
Unaitwa Benson nani?
Benson Mroka Mothoka.
Eh? Mudhoka.
Modhoka wa mkata wati ndatamwa.
Oh. Asante. Swali yako ungependa kuuliza Waislamu ni gani?
Swali langu ningependa kuuliza Waislamu, kwa nini mnaamini Yesu?
Kwa nini tunaamini Yesu? Qur'ani 2:210, Qur'ani 2:136.
Angalia hapa, hii ni Qur'ani.
Wewe ukiuliza tunakupa.
Oh, ukiuliza jibu utapata.
Kwa sababu huyu Yesu ni Muislamu ndugu yetu na alikuwa ni imamu msikitini. Na ile msikiti alikuwa akiongoza iko mpaka leo. Inaitwa Masjid Al-Aqsa, iko Palestine ama Jerusalem ya sasa. Chukua simu nini Google utaiona hiyo msikiti. Iko mpaka leo. Na ndio inapiganiwa na Waislamu.
136.
Qur'ani 2 Sura Bakara 2:136 ni Qur'ani.
Mia.
Yeye ametuuliza sisi Waislamu, mbona mnamwamini Yesu? Hatuwezi kumjibu na Biblia wakati ameuliza nyinyi Waislamu. So lazima tumjibu na Qur'ani. Qur'ani 2:136.
Hii ni Kiarabu eh? Ni original text ya Qur'ani eh? Na hii ni translation lugha ya Kiswahili.
Msomee.
Qur'ani 2:136. Semeni nyinyi Waislamu,
Angalia nani kuja hapa juu ya hii nini? Kuja pande hii juu ya jua linachoma sana.
semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
Sichukue Naam. Waambie Mayahudi na Manaswara, Waambieni kitu ya kwanza ukiwa Muislamu lazima kumwamini Mungu.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
na yale yameteremshwa kwa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu.
na Ismaili
Na Ismaili ni Muislamu ndugu yetu.
na Ishaka
Na Isaka ni Muislamu ndugu yetu.
na Yakobo
Na Yakobo ni Muislamu ndugu yetu.
na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa
Asante. Na Musa ni Muislamu ndugu yetu, tunaamini.
na Isa
Na Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yote katika hao,
Sikiza, sisi hatutofautishi baina ya nabii yoyote katika hao manabii wa Mungu.
wote tunawaamini
Wote manabii wa Mwenyezi Mungu tunawaamini, na
na sisi tumenyenyekea kwake.
sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. That's why tunamwamini Yesu, kwa sababu sisi tunaamini manabii wote. Sisi hatubagui. Kwa sababu sisi hatukuandikia Mungu barua atume nabii tunayemtaka ndio tumwamini. Kazi yetu ni kuamini wale manabii wametumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio tunaamini Yesu.
Haya, nina swali nyingine.
Leta hiyo swali lingine.
Nikuulize, ndio mtu akuwe Mwislamu anafaa kufanya nini?
Ndio mtu akuwe Muislamu anafaa kuamini kwanza. Kitu ya kwanza ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Qur'ani 3:18.
Angalia 3:18.
Qur'ani 3:18. Hiyo jua ina affect. No.
3 ndio hii eh?
Pande hii. Usonge hivi kidogo.
10 na Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye tu.
Hii jua ita affect sana. Sikiza, kitu ya kwanza ni shahada, ndio hiyo. Unashuhudia hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Sisi hatuamini Trinity.
Mambo ya utatu hatuamini. Tunaamini Mungu ni mmoja. We just have only one God.
Na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
Na malaika.
Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu. Hakuna kuabudiwa, hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye.
Unasikia? Hakuna anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu peke yake. So ukitaka kuwa Muislamu, nguzo ya kwanza ni shahada. Sisi Waislamu tuna nguzo tano. We have 5 pillars of Islam. Ukisikia Uislamu umesimamishwa na nguzo tano. Nguzo ya kwanza inaitwa shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka. Tunatoa zaka, lakini sisi tukitoa zaka unapatia maskini, sio kwenda kupatia tajiri. Tofauti na nyinyi. Nyinyi mtu wa pikipiki anaenda kupatia mtu ako na Range Rover. Hiyo katika Uislamu hakuna. Sisi ni ule tajiri ndio anapea maskini, ndio inaitwa zaka, ndio nguzo ya tatu. Nguzo ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafunga siku 30. Na sisi tukifunga hatufungi kama Shakahola ati tunakufa. Si tangu jadi tunafunga, hujaisikia tumekufa? Hapana, kwa sababu kuna utaratibu Mungu ameweka. Si unaambiwa ati usikule kitu ufunge. Hii figo zikikosa maji zinakufa. So sisi Mungu ametufunza tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni unakunywa maji kidogo, unakula chakula kidogo. Unapata vizuri eh? Kwa sababu mwili kuna vitu unahitaji. Kwa sababu Mungu ndo ameumba hii mwili anaujua. Pata. Ya tano ni kwenda kuhiji Maka. So Uislamu umesimamishwa na nguzo tano. Ukitaka kuwa Muislamu ni shahada. So unasema nimeshuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, unakuwa Muislamu. Kwa sababu
Mungu hajasema tutaje.
kama ana swali ngoja ana interrupt.
Utauliza yako.
Kama uko na swali kuja hapa tutakujibu. Kwa nini katika shahada humtaji Yesu? Njoo hapa tutakujibu hiyo.
Sina swali nyingine.
Sasa una swali lingine? Na wewe ni Mkristo?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Asante. Mtu akitaka kuwa Mkristo anafanya nini? Si hata wewe umeniuliza, mtu akitaka kuwa Muislamu anafanya nini? Na mimi nakuuliza, mtu akitaka kuwa Mkristo anafanya nini?
Mtu akitaka kuwa Mkristo, kwanza anaombewa, anaokoka.
Anaombewa. Anaokoka.
Yeah. Kisha baada ya kuokoka unafuata zile njia zinastahili. Zile njia zinastahili. Kitu ya kwanza unaondokea uongo. Kitu ya pili,
Ngoja kwanza, lazima unipe na mfano. Yesu alipochukua wale wanafunzi wake, wewe unaamini katika imani yako ukiwa Mkristo lazima uombewe. Kuna mahali Yesu aliwawekelea mikono akawaombea
Akawaombea wanafunzi, akawekea mkono hivi akawaombea.
wanafunzi wa Yesu? Kuna andiko hata moja Yesu asai wawekea mikono akawaombea?
no, sijaona.
Eh? Hujaiona. Asanti. Kuna mahali hao wanafunzi 12 walikuwa wameokoka?
Eh?
Kuna mahali wanafunzi wa Yesu 12 walikuwa wameokoka?
Yeah.
Wapi?
Wapi?
Kwa Biblia.
Tuonyeshe mahali moja wanafunzi walikuwa wameokoka.
Na si 12.
Mi sitaki hao wengine, nilikuwa nataka hawa 12 ambao tunatajiwa.
Hata sikupeleki wengi, si 12, ni 11.
Najua hivyo. Asa sawa, 11. Kuna mahali walikuwa wameokoka? Haujui, tuulize Yesu. Wacha niulize Yesu. Yesu, kuna kuokoka hapa duniani ama watu wanachezea chezea mambo ya kuokoka? 19:27 kitabu cha Mathayo 23 nianzie, aone vizuri.
19:23 Mathayo inasema yeah.
Wewe huwezi sema umeokoka hapa duniani wakati haujamaliza mtihani. Ni sawasawa umeenda shule unaambia watu na bado uko kwa class unaambia watu mimi nimefaulu.
Nimefaulu.
Umefaulu namna gani na hujafanya mtihani wa mwisho? Sasa kuokoka huwezi kuwa umeokoka na uko hapa duniani. Kuokoka utaokoka siku ya mwisho wakati wewe hutaingizwa motoni, utaingizwa paradise. That's why utasema nimeokoka na moto wa jehanamu. Gari ikigongana na usiumie, utolewe ukiwa hai, unasemekana umeokoka na ile ajali. So lazima kwanza ajali ifanyike ndio uokoke kutokana na ile ajali. Sasa wewe umeokoka na bado uko duniani, tuko nawe hapa. Sasa wewe ni kama umefaulu na bado hujafanya mtihani.
Jambo la
Kwa hivyo
Uko bado shule. Hapa duniani tuko kwa mtihani. Hapa tunafanya mitihani.
sasa ndio hiyo kufuata lile njia inastahili.
Sasa sikiza kuokoka 19:27.
sikiza. Je, kuokoka iko ama hakuna? Inasema hivi 19 kitabu cha Mathayo 19:23.
Na nataka aone vizuri kitabu ya Mathayo.
Yesu akawaambia,
Hii ni ile Qurani, ngoja.
Hii ni Biblia.
Biblia. Hii ni Biblia hapa. Hii ni Biblia.
Ndio hii Qurani hapa. Qurani hata haina Mathayo. Haya, 19:27 Mathayo 23.
23 inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, Amina waambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Asante. Asante.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Sikiza, Yesu anaulizwa swali direct. Wewe Yesu, ni nani anayeweza kuokoka? Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawakazia macho.
Yesu alipoulizwa mambo ya kuokoka akawakazia macho, akasemaje?
Hata sisi tunakukazia macho. Hivi. Inasema hivi, akawakazia macho. Hilo la kuokoka.
Rudia vizuri ndio aelewe. Yesu akawakazia macho,
Yesu akawakazia macho, akawaambia ya kwamba
wanadamu
hilo la
vizuri, angalia tu haya vizuri.
Yesu akawakazia macho, akawaambia kwa wanadamu
hilo la kusema nimeokoka Haliwezekani.
haliwezekani.
Malizia.
Bali kwa Mungu yote.
Sikiza, bali kwa Mungu yote Kwa Mungu ndio mambo yanawezekana, lakini kwa mwanadamu kusema nimeokoka haiwezekani.
yawezekana.
So wewe umetudanganya kusema umeokoka. Kwa nini? Petro wa kwanza
1:5 Petro 1:5 inasema, mambo ya Petro baba.
Petro wa kwanza Wewe umetudanganya hapa ukasema umeokoka. Wewe hujaokoka bado. Mpaka siku utakufa uokoke, matendo yako ikiwa ni mzuri, uingie paradise ndio utasema nimeokoka. Hapa duniani
utaokoka vipi ukiwa umekufa?
Unaokolewa na Mungu.
1:5 Petro wa kwanza
inasema hivi, mambo ya Petro 1:5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu
kwa njia ya imani.
Hapa ni njia ya imani.
Hata mpate uokovu,
hata tupate wokovu
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Kumbe wokovu ni wakati wa
mwisho.
Na wewe uko hapa duniani unatudanganya umeokoka.
Umeokoka.
Sikiza Qur'ani yetu nayo inasemaje kuhusu kuokoka. Ndio hii Qur'ani sasa. Biblia tuweke kando. Qur'ani inasemaje kuhusu kuokoka?
2:21
2:21 Qur'ani. Angalia pia Qur'ani inasemaje hapa duniani hakuna kuokoka.
2:21 inasema
Ati nimeokoka, umeokoka na nini? Wewe ni binadamu kama sisi. Tunafanya midhambi huku, tunaambiwa tuache dhambi, tutubu. Ili tuende tukapate ufalme huko, lakini sio kusema umeokoka hapa hapana. Sikiza Qur'an nayo inasemaje?
Enyi watu, muabuduni Mola wenu.
Hapa duniani tunafanya ibada, tunaabudu Mwenyezi Mungu.
Ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu.
Hapa duniani ni kufanya ibada, sio kuokoka.
Ili mpate kuokoka.
Ili tupate kuokoka siku ya mwisho ndio unaokolewa, sio hapa duniani. Hapa bado tuko mtihani. Hapa Mungu ametuwekea mtihani. That's why shetani ako hai. Mungu angetaka angemuua, si ndio? Lakini Mungu amemwacha shetani awe nini?
Mtihani kwa wanadamu.
Mtihani kwa wanadamu.
Ndio Mungu hajamuua. Because kama Mungu angeua shetani tungekuwa tumeokoka zote. Hakuna kufanya makosa na nini. Sasa Mungu amemweka kwa sababu ni mtihani kwetu. So hapa duniani hakuna kuokoka. 13:13 Marko.
13:13 mambo ya Mariko inasema.
Kuokoka siku ya mwisho.
Haya, sikiza mambo ya Mariko.
13:13 Mariko.
Mambo ya Mariko 13:13 inasema. Mariko. Haya, Ndio hiyo babu, angalia vizuri.
muonyeshe. Usiwahi sema tena umeokoka.
Hiyo hata watu wasisikie.
Watu wasikie hiyo.
Inasema hivi, nyinyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote.
Sikiza, mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa sababu ya jina langu.
kwa ajili ya jina langu, Lakini mwenye kusubiri hata mwisho.
Sikiza, mwenye kusubiri hata mwisho
ndiye atakaye okoka.
Kumbe kuokoka ni
mwisho.
Mwisho.
Na usijidanganye. Haya,
saa hii hakuna kuokoka hapa. Atulia kidogo, mbona unakimbia?
Hapa tunafunzana.
Hiyo ni swali moja nilikuwa nimekuuliza. Sasa nakuja ya pili kwa sababu wewe umesema una maswali na kama kuna mtu ana swali aje.
Kama kuna mtu ana swali.
Wewe umesema Mkristo, si ndio?
Yes.
Asante. Ibrahimu unamjua?
Hapana.
Yaani wewe ni Mkristo na hujui Ibrahimu?
Nabii Ibrahimu humjui?
Simjui.
Na ni Mkristo.
Na ni Mkristo na ajui Nabii Abraham. Nabii Ibrahim amjui. Umjui Ibrahimu?
Simjui mimi.
Umjui hata hujai msikia?
Kumsikia nilimsikia lakini simjui.
Aya, Ibrahimu ni nani katika Ukristo?
Sijui.
Ay. Wakristo kweli mambo mazito. Yaani Wakristo hawajui Ibrahimu ni nani. Na hawajai msikia Ibrahimu nani. Ibrahimu Alikuwa ni Muislamu.
pengine kuna wengine wanajua.
Nabii Ibrahimu alikuwa na watoto wake, mtoto wa kwanza akiitwa Ismaili na mtoto wa pili akiitwa Nabii Isaka. Wote walikuwa ni Waislamu na yeye Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Unaizi habari?
Hapana, sina.
Ujui?
Sina.
Una? Haya, leta hii Qur'ani, muonyeshe hapa. Qur'ani 3:64.
64.
3:67 Qur'ani, muonyeshe. Ai, kumbe Wakristo hamuamini Ibrahimu.
Jamani, Wakristo wangapi wanajua Ibrahimu? Baba wa imani.
Huyu anasema hamjui na yeye amesema ni Mkristo. Ah, tumalize hiyo. Sikia kama kuna ingine.
Haya. Sikia hii Biblia.
Changamka hiyo.
Hii kitabu unajua ni nzito sana. Haya.
Changamka hiyo.
3 Haya, angalia kidogo.
67. Nataka aone vizuri.
3:67. Ibrahimu hakuwa Yahudi.
Ibrahimu hakuwa Myahudi Wala Ibrahimu hajai kuwa Mkristo.
wala Mkristo. Lakini alikuwa muongovu.
Ibrahimu alikuwa ni muongovu Angalia, imeandikwa ijaandikwa.
Muislamu. Angalia andiko bana. Unaona? Usiangalie kando.
So Ibrahimu ambayo Wakristo pia wanasema ni baba wa imani alikuwa ni Muislamu.
Muislamu.
Unaona? So hawa manabii walikuwa ni Waislamu. Yeah. Hakuna nabii alikuwa dini nyingine, kwa sababu Mungu hawezi kuwa mmoja akaleta dini mbili duniani. Hapana, Mungu ni mmoja, ameleta dini moja duniani, na hiyo dini ni Uislamu. Rudisha hapo kwa karatasi hiyo kitabu tu. Umepata eh? Sasa mimi nataka unieleze ya mwisho, Ukristo ulitoka wapi? Kwa sababu wewe umesema una maswali, mimi nilikuwa nataka uniulize, lakini na mimi napata nafasi kukuuliza kwa sababu huna. Ukristo ulitoka wapi?
Na tuko na mzee Rasa hapa.
Asante Wacha Rasi kwanza apate.
babu. Njoo uulize swali.
Pumzika hapa. Usiende mbali. Njoo basi.
Njoo tu.
Hata kama ni moja tu, Wasiwasi.
Hata kama ni moja.
Rasi, usiwe na wasiwasi. Tunaelimishana.
Hii nafasi ni ya kila mtu.
Hii nafasi ni ya kila mtu.
Sawa.
Ni ya kila mtu hii nafasi.
Ni sawa.
Ni mtu anaambiwa asiende mbio, aende polepole. Akimbia na kuna watoto barabarani. Mimi wananiita Salim, Muislamu. Wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita Lucian Mosango. Mimi wananiita Lucian Mosango. Lucian Mosango.
Lucian Mosango,
Mkristo, Mkatoliki.
Mkristo Mkatoliki. Ai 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 ai. Sasa Kama wewe ni Mkatoliki, zamani umepatana na former Catholic.
Amesadiki muda nyingi.
Mimi zamani nilikuwa Mkatoliki. Mimi hapa unaona nimesomea chini ya missionary school. Nimekuwa altar boy. Pale altar boy. Ninajua kupiga kengele na inapigwa mara ngapi. Najua kupiga ofan, kila kitu pale. Unaona eh? Saa hii nilikuwa nikimaliza labda ningesomea mambo ya brother, lakini wakati nilichunguza nikaona siko kwa haki nikatoka. Lakini uliza swali yako.
Swali langu kuna uliza kwa hiyo maneno mawili nimesikia mmeongelea.
Naam.
Kuhusu kuokoka na kuongoka.
Naam. Naam.
Sasa nilikuwa nataka kujua tu tofauti ya hiyo maneno.
Hii maneno kuongoka kwanza tuanze na hii ya kuongoka. Qur'ani 2:137 ya kuongoka, ndio nikuelezee kuongoka ni nini.
Qur'ani 2:137.
Anza 136 ndio aelewe kuongoka maana yake nini.
Asante sana.
Unajua hapa ukiuliza tunakurifaa kwa vitabu, because hatutaki kutumia mambo mingi ya kichwa tusije tukapoteza watu. Qur'ani 2:136 uteremke mpaka 137.
Nianzie 35 bora zaidi.
Anza 136 ndio nataka nipate point juu ya muda.
Mtaongoka pia iko hapo. 35. Na wakasema Mayahudi kwamba Waislamu kuambia Waislamu kuweni Mayahudi mtaongoka.
Naam. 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 Asante.
Na wakasema Manasara nao kuambia Waislamu kuweni Wakristo mtaongoka.
Naam. Naam. Asante.
Sema bali Tunashika mila ya Ibrahimu.
Asante.
Aliwachia dini.
Naam.
Aliwacha dini za upotofu.
Asante.
Akashika dini ya haki.
Asante.
Wala hakuwa kabisa katika washirikina.
Asante.
Semeni.
Naam.
Semeni nyinyi Waislamu.
Naam.
Waambiwe Mayahudi na Manasara.
Asante.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo.
Asante.
Na pia na yale waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao. Wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Wote hao manabii Teremka chini.
Basi wakiamini hao Manasara
Sikiza, wakiamini hao Manasara ambao ni Wakristo, wakiamini
na Mayahudi kama mnavyoamini nyinyi
na Wayahudi kama tunavyoamini sisi Waislamu,
katika kweli wameongoka.
Basi watakuwa wameongoka. So kuongoka ni kuamini ukweli manabii wote bila kubagua. Umeongoka. Unaamini Muhammad, unaamini Yesu, unaamini Ibrahimu, unaamini Musa bila kubagua. Ukiamini hao manabii wote na ukaamini Mungu ni mmoja, si utatu, basi utakuwa umeongoka. Ndio tunaelezewa kuongoka ni kuamini manabii wote.
Shuke chini kidogo.
Kuokoka nayo Qur'ani 2:21.
21.
Kuokoka Unaokoka na moto wa Jehanamu.
Unaokoka na moto ya Jahannam, eh?
Hautaingizwa motoni, utaingizwa paradise. Wewe utakuwa umeokoka.
Paradiso.
Lakini hapa duniani unatembea tu nimeokoka mimi, hakuna.
Hiyo ni uongo.
Yesu kwanza anasema ukiangalia mwanamke tu na macho hivi ukitamani umezini naye.
Inasema hivi.
Sasa wewe umeokoka hapa na unatembea tu na macho iko wazi.
Na unatembea
Labda uende ukiwa umefunga macho hivi na bakuli. Sikiza habari.
na kina Njeri kina Okoth wanapita pita tu hapa.
Qur'ani 2:21.
Haya, inasema hivi. Enyi watu, muabuduni Mola wenu
Enyi watu, sikiza, kazi yetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
ili Unasikia, kuokoka nayo ni ufanye ibada kwa nguvu sana kwa vyenye umeamrishwa. Ili ukisikia ili ni jambo linalokuja, sio leo.
Sio leo,
Ili upate kuokoka. Sasa kuokoka ni kuokolewa kutokana na moto wa Jehannam, unaingizwa paradise. Kuongoka ni kuamini wale manabii wote namna Mwenyezi Mungu amesema, na unaamini Mungu ni mmoja. Ukiwaamini hao, Mwenyezi Mungu anasema kama Manasara na Mayahudi wataamini hivyo, basi watakuwa wameongoka.
Sawa ndugu yangu.
umeelewa?
Hapo nimeelewa.
Asante sana.
Asanteni sana.
Swali lingine.
Swali lingine?
Ni hilo tu.
Ngoja kwanza. Wewe na mimi na swali mbili.
Ngoja kwa sasa ni Mkatoliki.
Wewe umeniambia Mkatoliki. Na mimi zamani nilikuwa Katoliki. Nataka nijue mambo mbili tatu, ama niliacha kule bado yanaendelea. Pale Katoliki kuna kitu, manake mimi nilikuwa pale mbele tulikuwa tunakunywa tukiita divai. Divai iko bado?
Bado iko.
Inatengenezwa tu.
Divai ni nini?
Divai ni kinywaji kilichotengenezwa na matunda ya mzabibu.
Ya, ni nini haswa divai? Divai kwa kizungu anahitaji
Wine. Wanaita wine.
Wine. Wine kwa Kiswahili ni
Pombe.
Ni chang'aa bana.
Ndio mimi nataka nielewe. Unajua sitaki tuende ni nataka tuelewane hapo.
Ni chang'aa.
Ngoja kwanza. Inaitwa wine church. Kuna kitu kwanza umeacha. Inaitwa wine church.
Wine chai.
Yaani kwa Kiswahili pombe ya kanisa. Na pombe mtu akinywa si analewa?
Analewa.
Na divai mtu akinywa analewa?
Analewa.
Analewa. So zote ni
Zote ni pombe.
Pombe.
Sasa utakunywaje pombe katika nyumba ya Mungu? Tuulize Mungu. Je, we Mungu unakubali watu wanywe divai? 18 Walawi. Sikiza Mungu anasema, angalia Biblia.
Mambo ni ya Walawi inasema 18.
Na hapa ndio niliuliza wale watu wanaitwa deacon.
Angalia hapa.
Unajua pale kuna watu wanaitwa deacon, kuna watu wanaitwa brother. Brother kwanza ndio walikuwa wanatufunza mambo ya kutumika sana. Wale brother na masista ndio walikuwa wanatufunza hiyo mambo ya altar boy sana. Sasa sikiza, nilipowauliza maswali nikaona hawa wananificha. 18 Walawi. Sikiza Mungu anasemaje kuhusu wine.
Wewe umefikia kwa brother ama deacon? Bado hujapata cheo huko. Ha, inasema hivi.
18.
Kisha Bwana
Angalia ni capital letter. Capital letter ni Mungu.
ni Mungu eh?
Kisha Bwana
Ni kitabu cha Walawi 18. Kisha Bwana akanena na Haruni
Kisha Bwana Kisha Mungu akanena na Haruni na kuambia Haruni, Sikiza, Mungu anamwambia Haruni.
na kumwambia usinywe divai.
Haruni ni ule walikuwa na Musa, si unamjua?
Namjua.
Asanti. Mungu anamwambia usinywe divai.
Asinywe divai.
Malizia.
Wala kileo chochote.
Wala kileo chochote.
Chochote.
Malizia chini.
Wewe wala mwanao pamoja nawe.
Malizia.
Hapo muingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Asante. So wanaambiwa wakati wanaenda katika nyumba ya kukutana ili waongee na Mungu wasinywe divai.
Wasinywe divai.
Lakini nyinyi hamukukubali hiyo, mnaendelea kunywa divai.
Wanaendelea kunywa divai.
Asante. Hiyo ya kwanza. Ya pili, pale Katoliki kuna sanamu mimi niliacha. Kuna sanamu, kuna kitu tulikuwa tunaita gurunga. Gurunga maana yake kulikuwa na sanamu ya Mariamu. Tunaenda pale tunapiga magoti. Kama mimi nimepiga sana magoti wakati ya ujahilia. Na hii sanamu imetengenezwa na binadamu. Kwanza haisikii hii sanamu. Hata ukichapa kofi haiwezi lia kwa sababu haisikii uchungu, ni sanamu. Alafu napiga magoti nasema kuna sala ya Mariamu, sijui kama wewe unaijua. Mimi nimefanya mpaka ile sijui unahitaji kwa hii Kiswahili Kikuyu tulikuwa tunaita omerelia, yani unapewa jina ingine kwa sababu mimi ukiwa altar boy lazima uwe unakula sakramenti.
Ekaristi kuna kipaimara.
Ya. Sasa kipaimara mimi nilikuwa yote nimepita hizo viwango kwa sababu mimi nilikuwa pale mbele. Sasa tukipiga magoti tunasema Maria Mtakatifu, Maria Mtakatifu utuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu.
wakosefu
Maria Mtakatifu mama wa nani?
Mama wa Yesu.
Mama wa Mungu wewe. KBC fungua saa 1 Saa 12
ile katekisimu vizuri. Maria Mtakatifu mama wa Mungu.
Yeah.
Si ndio hiyo?
Ndio.
Sasa swali, nataka nielewe, ndio ilinisumbua kichwa. Mungu anaweza kuwa na mama? Mungu aliyeumba hii mbingu na ardhi anaweza kuwa na mama?
Hawezi kuwa.
Basi.
Haiwezi.
Haiwezi. Sasa si unaona ile ni uongo, tunadanganywa pale ati Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Mungu hawezi kuwa na mama, na kama Mungu atakuwa na mama, afadhali uabudu huo mama wa Mungu kuliko kuabudu huyu Mungu basi. Sasa unajua hizi mambo ya imani lazima ubebe akili, usiache akili nyumbani. Unajua tatizo ni watu kuacha akili nyumbani. Mungu hawezi kuwa na mama. Nilipojua Mungu hana mama ndio unaona nikatoka pale. Alafu kuna sanamu, si ndio?
Sanamu ziko.
Sikiza Mungu anasemaje kuhusu sanamu. 21 Kutoka.
Inasema hivi, hii ni kitabu cha Kutoka, hii ni mambo ya Musa.
Ndio tunafunguana akili hapo.
21.
Moja Kutoka.
Inasema hivi. Mungu akanena maneno yote akasema.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Muonyeshe hapo, teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Rudia aone vizuri.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu anasema tusijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Na pale Katoliki kuna
na sanamu.
Na Mungu amekataa.
Amekataza.
Sasa tuulize Mungu, ukienda mahali upate sanamu unafanyaje? 10:14 wa Korinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 10:14 nasema hivi.
So na wewe unafaa ufikirie vizuri hapo, usikae sana.
Siwezi toka pale.
Au uwezi?
Kwa sababu nimezaliwa pale.
Umezaliwa pale.
Huyu alizaliwa huko na akatoka.
Sikiza 10:14.
Huyu alizaliwa huko na akatoka.
10:14 muonyeshe.
Hata wewe utatoka tu.
10:14 hapo.
Inasema hivi. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni, ikimbieni, ikimbieni ibada, ibada ya sanamu.
kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni, ikimbieni, Allah. So tunaambiwa ukiona mahali kuna sanamu ukimbie,
utoroke.
Na wewe unaiamini hii Biblia ama uamini?
Kwa maandiko naiamini. Sanamu zile zimeonyesha mfano kwa hayo maandiko. Si ati iko nje kwa maandiko.
Oh, so Biblia inakubali watu waweke sanamu.
Unaweza
Imeandikwa wapi Biblia?
Tusaidie kwa sababu Wakristo wengine Kuna Wakristo hawawekangi.
hawaweki.
Wakatoliki ndio wanaweka, kuna Wakristo hawaweki. Sasa wewe tuonyeshe wapi Biblia inasema lazima kwa kanisa uweke
sanamu. Ras.
Kama una leo, enda upige research. Kama una leo piga research, tuletee kesho. Kesho Mungu akijalia tutakuwa hapa.
Mpaka Sunday
tunajaribu kufunguana akili kwa sababu ukiabudu sanamu ambayo isikii, unaiomba msaada, na hiyo sanamu kwanza imeletwa na mtu hapo, maana yake ilihitaji msaada ndio ikawekwa kukusaidia.
pale, ikaletwa pale
That's why sisi Waislamu tunaabudu Mungu bila kupitia kwa yoyote, kwa sababu Mungu anatujua. Sisi Waislamu ndio tuna coordinate na Mungu direct, hatupitiangi kwa yoyote.
Naenda direct kwa Mungu, kwa sababu Mungu alikuumba na anajua utaishi miaka ngapi na utakufa lini. Na Mungu anasema niombeni nitawajibu. So tunamuomba Mungu direct. Sawa rase?
Sawa, nimekubali.
Sasa Uislamu labda nikupe aya moja.
Watu mfunze Uislamu. Tufundishe Uislamu kidogo.
626 Qur'an. Kuna mwingine ana swali? Maswali ni free. Abu Yai pia naona unauza dawa, karibu pia.
620
Swali huwezi kosa moja Abu Yai.
kuja pamoja na dawa yako. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu Mungu anatuambia Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka.
Iliyonyoka.
Asante. Hii ni Uislamu. Katika Katoliki kuna kitu nimewacha kidogo. Nilikuwa nataka unieleze. Kuna mtu ako Vatican. Anaitwaje ule ako Vatican?
Hapo kidogo sikumbuke vizuri.
Haukumbuki vizuri.
Baba Mtakatifu nani?
Anaitwa Pope.
Pope, Baba Mtakatifu.
Anaitwa Pope. Kwa Kiswahili wanamuita Baba.
Baba Mtakatifu.
Mnamuita Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tuulize Yesu. Je, Yesu kuna mtu mtakatifu hapa duniani? 18:18 Luka. Hai!
Hai.
Tena unamuita Baba Mtakatifu binadamu. Sikiza Yesu anasemaje? 18:18 Luka.
18:18 mambo ya Luka.
Uliza Yesu,
Inasema hivi, angalia. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema,
Aliuliza Yesu akisema, tena anamuita mwalimu mwema,
nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu anamuuliza, kwa nini unaniita mimi Yesu kuwa ni mwema?
Hakuna aliye mema, ila mmoja, naye ndiye Mungu.
hakuna aliye mwema Ala, kumbe hata wema peke yake, hakuna aliye mwema hapa duniani. Hata Yesu sio mwema isipokuwa nani?
Mungu peke yake.
So pia aliye mtakatifu ni Mungu peke yake.
Ni Mungu Peke yake.
Sasa nyinyi mnahitaji mzungu hapa
Yaani ule mzungu unamuita mtakatifu.
Alafu tena unamuita baba. Yesu unafaa kuita mtu baba duniani 23:9.
Mathayo.
Na kufungua alafu uende usome hizi andiko.
Andika, soma tu.
23:9. Usiite mtu baba mtakatifu hapa duniani bana. Ati mtakatifu?
Ile ni heshima.
Hata kama ni heshima, Mtakatifu.
Hata kama ni heshima. Hata kama ni heshima.
Hata kama ni heshima hufai kumuita mtakatifu. Aliye mtakatifu ni Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine mtakatifu, ni Mungu.
Haya, sikiza, Mungu anakuambia usiite mtu baba duniani. 23:9 kitabu cha Mathayo inasema hivi. Wala msimuite mtu baba duniani.
Kwa nini?
Maana baba yenu ni mmoja.
Ako wapi?
Aliye wa mbinguni.
Ala.
Hata mtoto astahili kuita mzazi wake baba.
Asante.
Baba mzazi.
Umeuliza.
Usimemzaa.
Yesu anapozungumzia usimuite mtu baba duniani, hii ni baba ya kiimani, sio baba ya mzazi. Mzazi unamuita, viongozi hao wengine unawapatia jina ya utani hiyo, lakini baba ya kiimani unaambiwa hakuna mwingine, ni Mungu peke yake. Kwa sababu mwisho ukimuita baba mtakatifu utakuja kumwabudu, utaona ni mtakatifu sana
na ni binadamu tu,
na ni binadamu kama sisi. Kwa mfano pale Katoliki mimi nilikuwa naona kuna masista hawaolewi, si ndio?
Hawaolewi.
Na kuna brother, wacha padri. Pale unajua kuna watu hawajui Katoliki, kuna padri ambaye huyo amefanywa ile nini, anaweza toa misa. Huyo padri ni tofauti na brother. Brother haoi pia brother haoi pia, si ndio? Kama huyo alikuwa mkubwa wa Central Bank, alikuwa ni brother wa Catholic, na huwezi chukua mshahara, inaenda yote kanisani. Sasa kwa mfano, manake masista mimi nawapata wako kwa ile compound na wale brother wanaishi kwa ile compound quarters ya kanisa. Kwa mfano sasa mimi nashangaanga, wewe ukichukua dadako, sawa kwa mfano tu umlete hapa, na tuna hizi nyumba hapa, na mimi nichukue kijana yangu nimlete hapo, anakaa tu kwa hizo quarters zako hapo. Huyu kijana yangu anakula vizuri na huyo dadako anakula vizuri, na wanaishi kwa compound moja, na huyo hajaoa na huyo hajaolewa, watakaa tu hivyo, wanasalimiana tu hivyo.
Habari yako dada?
Kwani mwili chemki?
Mwili inachemka.
Oh, kumbe mwili inachemka.
Swali, huyu father anafaa kuwa na bibi?
Anafaa.
Na mbona mafadha haoi?
Haoi kwani?
Wao haoi kwa sababu wao ni mababa wa mataifa. Wale ni mafadha wa kila sehemu zote, kila kona.
Ndio hawaoi. Na kuna wale maaskofu wakubwa wao pia hawaoi.
Hivyo hivyo.
Sikiza, Biblia inasema anafaa kuwa na bibi. 3:1 Timotheo, tuende kwa swali lingine.
3:1. Mambo ya Timotheo 3:1 inasema
atakaaje bila bibi na anakula chakula, atapeleka wapi hiyo nguvu?
ati bila bibi? Na hiyo chakula yote anakula ni ya bure, si
3:1, sikiza.
Hiyo ugali anapeleka wapi?
Alafu piga research kesho tupatane.
Inasema hivi
maswali. Leo umeniuliza kaswali kamoja peke yake. Kesho nataka uniulize swali kama 5 ama 10 hivi kuhusu Uislamu.
Bwana.
So nenda fanya research zako njoo uniulize.
Lakini usikize hii Na ukifika kanisani mwambie father aoe asikae bila bibi.
Sikiza 3:1.
Inasema hivi. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu, Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Angalia tena.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
Asante.
Mume
awe tena ni mwanaume,
mume wa mke moja.
Allah. So Biblia inatuambia wale maaskofu wenu na wale mafadha wanafaa waoe bibi ngapi?
Moja.
Moja.
Lakini wao wameipinga Biblia.
Wamepinga Biblia.
Haya,
Sasa mtu akipinga Biblia anaenda wapi?
Wataenda. Haya. Unajua sitaki niongeze. Sasa wewe fanya research, kesho uje uniulize maswali mengi. Mimi nataka watu wananiuliza maswali.
Acha nikuulize la mwisho.
Lete.
Nataka mtu ananiuliza maswali.
Hapo Biblia imesema kuwa mtu mmoja anafaa kuwa na bibi mmoja.
Naam.
Si ndio?
Askofu, sio mtu. Tena imetaja Exactly askofu, haijataja watu wengine.
Sio mtu, askofu.
Haijataja watu wengine.
Haijataja watu wengine. Uliza swali.
Kwani tuna tofauti gani na watu? Askofu ako tofauti gani na watu wengine?
Ako na tofauti na watu wengine kwa sababu kazi wakati mwingi anafanyia, anatumikia watu, anafanyia watu kazi. Lakini kama hana bibi, kwa mfano hana bibi, hajaoa, atafungishaje ndoa wakati yeye hajaoa? Alafu kwa mfano wewe umekosana na bibi yako, umempelekea kesi, sawa, na hana bibi, atakataje hiyo kesi wakati hajui inakuanga nyumbani?
Shida ya mwanamke
Sasa atakupa advice gani ya kuishi na bibi na yeye hana bibi? Hajui kama bibi anakorofisha ama akorofisha, hana habari, yeye hajaioa. Sasa atakwambiaje? Na wewe umekosana na bibi yako, umeenda kwa askofu akupe mawaidha, yeye hana bibi, hajui shida inapatikananga nyumbani ni gani. Sasa hawezi kupa ushauri. That's why anaambiwa awe na bibi ndio awe na uwezo. Ukikosana atakupa ushauri, kwa sababu hata yeye wanakosananga na bibi yake. Sasa mtu hana bibi, utamuulizaje mawaidha ya bibi? Bachara, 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 utaenda kumuuliza atakupa mawaidha gani?
Yaani ni kama huyu mtoto uulize mambo ya bibi.
Bachara, So lazima uwe na mke.
Lazima mtu akuwe na mke.
Na kama uko na uwezo pia unaweza kuwa na wawili au watatu kama una uwezo, lakini
Unaoa watu wengi. Wawili, watatu hivi.
Swali langu lilikuwa hapo hapo.
Lete.
Lete. Ai, kumbe ni mengi tu uko naye.
Ni sawa mtu kuwa na zaidi ya
Moja.
Zaidi ya moja.
Asante.
Asanti. Anauliza ni sawa mtu kuwa na zaidi ya bibi moja? Ni sawa, kwa sababu kitu ya kwanza wanadamu hawajaumbwa the same. Najua kuna watoto lakini nitatumia balagha. Katika wanawake namna walivyoumbwa na wanaume walivyoumbwa, kuna mwanaume yeye anacheza mechi dakika 20, dakika 120 minutes. Sijui kama unanieleza, kucheza mechi 120 minutes. Kuna mwanamke yeye mechi yake akicheza sana ni 60 minutes. Na huyu mwanaume yeye ana nguvu ya kwenda 120 minutes.
Ana nguvu kuliko yeye.
Kama atakuwa na huyu mke mmoja na akijaribu kuendelea atakuwa anamuumiza huyu mke wake, kwa sababu mke amemaliza.
Amemaliza.
Sasa huyu ile kitu atafanya, ataenda huko nje. Ndio unasikia nyinyi mnasema ana mpango wa kando. Kwanza mpango wa kando hiyo ni zinaa na italete maradhi. The best thing, afadhali kama ako na uwezo, badala ya kuzini, kwa sababu ataenda apate super gonorrhea aletee huyu bibi yake, ataenda apate ukimwi aletee huyu bibi yake. Badala ya hiyo yote, afadhali atafute mke mwingine aoe na akuje ajulishe nyumbani nina wake wangapi?
Wawili.
Ili akikufa kusiwe na ile kesi. Mimi naonanga Wakristo mko nazo, mtu anakufa kuna kuja wanawake watatu, tena wana watoto wanafanana na ule bwana kabisa, hata hitaji DNA. Na alikuwa anadanganya watu wako na moja, alafu wako na kotoda, wanasema huyu asizikwe mpaka sisi tupate haki. Na ikienda DNA inatoka direct ni yake, lakini akidanganya watu alikuwa na mke ngapi?
Mke mmoja.
4:4-3 Qur'ani. Sikiza Mungu anakuambiaje sasa?
Angalia hapo sasa. Hii ni Qur'ani Na kwa Biblia tutaenda tu bado. 4:3 inasema Kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oeni mnaowapenda, oeni mnaowapenda katika wanawake.
Teremka. Asante.
Madamu mtawafanyia insafu.
Asante.
Wawili.
Sikiza tena, unaambiwa uanze na mathna, wawili
au watatu au wanne tu, Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni kamoja.
au watatu au wanne tu. Unasikia? Qur'ani inakuambia kama we unajua huna uwezo, ukae na ngapi?
Na moja.
Na moja basi. Hakuna kulazimishwa ati kuoa wake wawili, hapana. Kuna mtu anakulazimisha. Qur'ani inakuambia kama wewe huna pesa, huna uwezo wa kulisha huyu mwanamke mwingine, huna uwezo wa kumtimizia mambo yake ya kitandani na nini, kaa na mmoja. Lakini kama wewe unaona uko na uwezo, badala ya kwenda kuzini, ulete ukimwi kwa nyumba, oa wa pili na utangazie. So hakuna mahali umeambiwa ati lazima uwe na wawili, hapana. Kama wewe ndio unajisikia Kama wewe unaweza endesha roli, unajua sasa hakuna mtu atakuchagulia.
Inategemea uzito wako.
Kama wewe unaweza endesha roli, sawa.
Ama tinga tinga, Sawa, ni wewe.
Kama ni pikipiki, sawa. Sasa wewe kama ni wa pikipiki kamoja, wewe kaa pale tu na unatosheka na usiende nje, kwa sababu nje kuna maukimwi na mambo mengi.
Magonjwa mengi kweli.
Umeelewa?
Hapo nimekuelewa.
Ndio hivyo. Katika Uislamu hakuna ati kulazimishwa uwe wake wawili ama nini, hapana.
Haya, swali lingine. Unajua tunaelimisha watu.
Nimemaliza.
Asante. Kesho fanya research ukuje, acha nipate maswali mawili matatu.
Haya, kijana yuko hapa amesimama sana, ana swali pengine.
Nani swali? Dada, swali moja.
Dada, swali moja.
Swali moja tu. Usiwe na Aibu.
Swali moja, usione haya. Hapa ni mambo ya Mungu.
Hapa ni mambo ya Mungu. Swali moja, hata huyo sijampiga, ameuliza maswali yake amemaliza. Njoo na ulize swali moja.
Hapo tusimama ulize swali moja.
Hapa. Avuyai, na wewe swali yako moja na
Na wewe jipange na swali yako hapo.
Tukiuzia watu dawa pia wajue. Karibu. Karibu dada.
Njoo dada.
Swali yako moja.
Njoo tusimama hapa, usiwe na wasiwasi.
Ndio tunaelimishana hivyo. Na mungekuwa mnatuuliza maswali.
Usiende,
Kaa hapa dada, kaa, usiende, kaa hapa.
Nimepata swali lingine.
Umepata swali lingine, lete.
Kama mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa mke zaidi ya wawili.
Naam.
Je, mwanamke anaruhusiwa kuoa wanaume zaidi ya wawili?
Asanti. Anauliza swali nzuri sana. Anauliza hivi, je, mwanaume anaruhusiwa kuwa na mwanamke zaidi ya moja? Je, mwanaume anaruhusiwa kuwa na wanawake zaidi ya moja? Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa na wanaume zaidi ya moja? Swali mimi nakuuliza. Unajua kifunguo na kifuli?
Najua kifunguo na kifuli najua.
Kifuli inakuanga moja lakini iko na vifunguo ngapi?
Kuna funguo tatu.
Sasa mwanaume ndio kifunguo, ndio anaruhusiwa kuwa na wanawake zaidi yani. Mwanaume ndio anaruhusiwa peke yake kuwa na wanawake zaidi, sio mwanamke, kwa sababu mwanamke haoi, anayeoa ni mwanaume.
Na atabeba mimba.
Unanipata vizuri eh? Na tangu babu zetu, isipokuwa hii kitu imeletwa na wazungu, hususan kama wewe ni Mluya, wewe ni Mkikuyu, babu ya tatu wako labda alikuwa na wake wawili au watatu, ilikuwa ni utamaduni, unaona eh? Kwa sababu namba ya wanawake ni nyingi kuliko ya wanaume. Sawa eh? Unanipata vizuri eh?
Nimekupata.
Asante. Alafu nikuulize swali. Wewe usaiona katika sisi wa Afrika mwanamke akienda kupelekea mahali bwanake?
Hapa Kiafrika sijaiona.
Eh?
Kwa hapa kwa Afrika sijaiona.
Nani huyo asaiona mwanaume anapeleka mahali kwa bibi? Nani? Mwanamke anapeleka mahali kwa bwanake? Yaani sio wazungu, sisi sio wazungu bana.
Wewe.
Hiyo uzungu ndio hatutaki. Sisi tumeuliza wa Afrika. Uniambie Waluya zamani wanaume walikuwa wanawake ndio walikuwa wanaleta mahali. Hakuna. Mwanaume ndio anaoa. So haiwezekani na hakuna kitabu inasema hivyo. Ati mwanamke awe na wanaume wengi. Tena mwanamke akiwa na wanaume wengi atakuwa ni balaa ingine. Sawa eh? So hiyo ni uzungu, na ndio wazungu wanasema mwanaume anaweza oa mwanaume. So wazungu hatuwezi wafuata mila zao. Mila zao ni chafu, kwa sababu mila ya wazungu mwanaume anaweza oa mwanaume mwenzake. Sisi wa Afrika mwanaume hawezi oa mwanaume mwenzake. Sisi wa Afrika. Na wale wanafanya hivyo kwa sababu ya uzungu na pesa zinazotumwa na ma NGO. Na nchi kama ya Uganda wamekataa, hakuna kuoa mwanaume na mwanaume.
Uganda wamekataa kwa sababu hii sio Uafrika, hii ni uzungu. Alafu pia hii ujinga wanaume wa Kiafrika wako nayo. Ati hebu shika hapa kidogo. Unajua wanaume wa Kiafrika tulikuwa na ujinga wengine, sijui hata babu zetu wengine wakifufuka wanaweza kukuweka nini viboko sana.
Makofi.
Ati unawapata mwanaume anaenda anapiga magoti kwa mwanamke, anamuuliza will you marry me?
Me.
Sasa wewe na huyu mwanamke nani anaoa mwingine?
Sasa hiyo ni nini sasa?
Ati will you marry me?
Marry me.
Alafu unauliza mwanamke will you marry me? Sasa maanake mwanamke ndio amekuoa. Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Ai.
Alafu ati unapiga magoti. Hakuna mambo ya magoti. Kama umependa mwanamke wewe ndio umkatie.
Bwana, weka yeye kwa box.
Mwambie mimi,
Ai. Wewe namna gani bwana?
mwambie tu wewe ukienda mimi naonanga kama unakuja bana.
Bwana.
Yaani Mungu amekuumba vizuri vizuri. Yaani naomba tu Mungu anipatie ukae pale kwangu tu. Yaani hata sihitaji TV. Wewe ukiwa pale kwa nyumba naona raha tu.
Watu.
Unaona? Akikubali basi wewe enda uulize wazazi wake, posa, peleka kwa nyumba. Sio mambo ya kupiga ati magoti wewe mwanaume mzima. Ati unauliza mwanamke ati will you marry me? Hiyo hakuna respect.
Ati hiyo ni nini?
Respect gani?
Kupigia mwanamke magoti ni respect.
Alafu unamuuliza will you marry me?
Mwanamke unapigianga magoti mama yako? Unatoa respect kwake?
Ngoja ali usichemke.
Ah, wewe acha bana.
Unanipata vizuri? So hiyo sio Kiafrika, hiyo ni uzungu.
Hey.
Na wazungu wametukoroga sana, ndio unaona mambo mengi.
Hey.
Kwa mfano, watoto wa Kiafrika walikuwa pia wanavaa vizuri, saa hii wanakuambia ati my dress my choice. Wewe unatembea, kifua iko wazi, mgongo iko wazi, miguu iko wazi. Wewe hata ukienda kununua gari kwa showroom, unaenda kununua ile gari imetolewa makaratasi ama ile iko na karatasi?
Ile iko na karatasi.
Sasa wewe unatembea na gari inaanikwa huku. Sasa ndio hiyo sasa, wacha tusiende huko, kuja kesho.
Usiende huko, karibu sana.
Uwezi.
Haya, haya dada, sasa hiyo sana sasa.
Dada karibu, ulize swali moja mbili, time inakimbia. Na kama kuna mtu ana swali akuje. Kuna mwingine nasikia ati anasema ati respect. Ati wewe dada wewe.
At respect.
Wewe ukiona mwanaume anakupigia magoti hivi, anakuambia will you marry me, usikubali kwa sababu hiyo ni ng'ombe.
Ni mjinga.
Hiyo ni ng'ombe.
Piga teke. Hana akili.
Mwanaume apigiangi wanawake ati magoti hivyo, hapana. Mwanaume labda kanoti hapa hivi nini hizo sawa, lakini mambo ya kupigiana magoti hiyo ni uzungu, na hiyo mtu huyo hata hafai kabisa. Na ukiona mwanaume naye kazi yake ni kutengeneza kucha.
Kucha.
Unaona kucha eh?
Ama anatoboa sikio.
Anatengeneza kucha, anatoboa sikio, anatengeneza nywele.
Ai, chunga sana.
Chunga sana kwa sababu wewe ukienda saluni na yeye ako kwa saluni.
Ai, leo kwa saluni.
Kwa saluni.
Sasa nani atabaki kupiga nini?
Nani hata?
Haya, wacha tuachane na hiyo, uliza swali.
Hata tusiende huko.
Nilikuwa nataka kuuliza hivi, Waislamu,
Na wanakuita nani kwanza? Wacha kwanza ndio ukuje kwa swali.
naitwa Esther,
Esther, Mkristo Muislamu.
Mkristo.
Lete swali.
Nilikuwa nauliza hivi, kwa nini Waislamu wakati wanafunga wanakula chakula usiku na mchana wanashinda wakifunga hawakuli?
Naam. Naam. Asante kwa sababu tumefunzwa na Mwenyezi Mungu ametufunza, tukifunga tunafunga asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku tumehalalishiwa mpaka kulala na wake zetu, tumehalalishiwa usiku wa Ramadhani. Lakini mchana ndio tumeambiwa tufunge. Jua likichomoka, jua pale asubuhi hivyo unafunga mpaka wakati jua litazama. Kukiingia giza ndio unafungua, unafuturu, tunaita kufuturu, unapata kitu kidogo, maji kidogo, kwa sababu tumbo imekuwa iko nini. So ni mafunzo ya Uislamu. Yeah.
Mnatumia tu maji peke yake ama?
Tunatumia maji na tunakula mahamri, tunakula chakula.
Chakula, chakula.
Kama wewe unakula ugali unakula. Unakubaliwa usiku, lakini mchana hakuna. Ni mafunzo ya Mungu.
Sawa.
Kwanza kwa Biblia watu wamefunzwa namna gani?
Hata Biblia ndio imesema.
Kwa Biblia Yesu alikuwa anafunga 40 days lakini hakukula chochote. Mtu
Asante, huyo ni Yesu, ni nabii.
Hiyo ni mtume wa Mungu.
Kuna Mkristo asaifunga 40 days. Tumeona Washakahola wamefunga 20 wakakufa. 22 wamekufa. Unaona wale ni Washakahola 20 wamekufa. Kuna Mkristo wewe usaiona amefunga 40 days?
hapana, lakini unaweza funga siku 2, siku 3 bila kutumia kitu chochote.
Kuna sikiza Biblia inasemaje?
Sikiza Biblia inasemaje?
26 26 Waamuzi.
20:26 Uamuzi.
Muonyeshe hapo.
Haya ndio hii, hata nimekufungulia tayari kwa hapa.
Tumalizie manake muda imeenda.
Angalia hapa.
Ndio nikauliza mnakuja tuna nini?
Ndiposa ndipo wana wa Israeli wote na hawa watu wote wakakwea wakaenda Bethelia na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni,
Waisraeli. Naam. Naam. Wakafunga siku hiyo. Unasikia? Angalia vizuri. Wakafunga siku hiyo hata jioni.
hata jioni,
So unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ndio hata Biblia inasema.
mpaka jioni.
Sio ati kufunga siku tatu.
Hiyo hujawahi ona?
Nani alikuambia ufunge siku tatu?
Anasema hajawahi ona.
Haujaiona kwa sababu hamsomewi.
Hamsomewi.
Najua pale ile kitu siku hizi mnahubiriwa sana.
Na nimeona ni baraka waamuzi. Siku hizi mnahubiriwa baraka. Unaambiwa toa sijui 1,000 ati Mungu atakupatia milioni 1. Nani alikuambia Mungu ana multiply hizo pesa zako? Wewe utaibiwa wewe. Utaibiwa sana. Ati kuja uombewe ununue gari, ati upate gari. Wewe utaombewaje upate gari wakati gari inahitaji pesa ndio ununue gari? So ni kufanya kazi ndio ununue gari. Hakuna njia nyingine, wewe fanya kazi. Pesa utapataje bila kufanya kazi? Uliza swali lingine.
Sina swali lingine, niyo tu.
Una swali lingine? Amina, swali moja kwako. Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Kabisa. Unaiamini Biblia?
Ndio, naiamini.
Asante. Timotheo 2:8.
2:8 mambo ya Timotheo inasema hivi.
Nadhani tuna aya kama tatu tumalizie.
Aya kama tatu ama mbili hivi.
Tumalizie.
Haya, mambo ya Timotheo 2:8.
Kesho tuko hapa, kama mtu ako na swali tunaelimishana, lakini watu wafungue nini. Sio mambo ya kupanda panda mbegu na uvuni. Hapana. Aya 2:8. Timotheo. Ni watoto wa shule tu wametoka kucheza
inasema hivi. 2:8 inasema.
2:8 Timotheo.
Wa pili. Haya, nimepata 2:8.
Wa pili wa kwanza.
Wa pili. Timothy.
Timotheo 2:8 wa kwanza. Nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata.
2:8.
Nataka aone vizuri haraka.
Basi angalia hapa.
Angalie hiyo.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Mungu anasema wanaume ndio wanafaa kuongoza ibada.
Huku wakiinua mikono iliyotakata,
huku wakiinua mikono iliyotakata
pasipo hasira wala majadiliano.
Usiwe na hasira wala majadiliano.
Vivyo hivyo, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
hivyo hivyo na wajipambe Sikiza, wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, sio kuonyesha mwili yako. Hapana, malizia.
Pamoja na adabu nzuri,
na wanawake wawe na adabu nzuri, ni Biblia hiyo.
Na moyo wa kiasi.
Tena wanawake wawe na moyo wa kiasi.
Si kwa kusukwa nywele.
Rudia ndio aone vizuri, sio mimi nimeandika hiyo Biblia. Rudia aone vizuri.
Si kwa kusukwa nywele.
Si, wanawake wa Kristo mnakatazwa kushuka nini?
Nywele.
Nywele. Hii nywele ni yako ama umeongeza?
Ama ni bandika?
Hii bandika ni haramu.
Haramu.
Bandika ni haramu. Kama unataka lea ile yako original, hiyo yako ndio ushuke, hiyo ushike. Original hiyo ya Mungu. Hii ya kuongeza ongeza ni kama unamkosoa Mungu. Wewe unaenda kununua nywele ati ukifanya hivi unakaa kama mzungu, naye ni Mwafrika mwenzetu. Lea nywele yako. Mungu amekataza kuongeza nywele kwa Biblia. Lakini nyinyi hamsomewi pale kwa sababu nyinyi mnasomeango kutoa tu. Hii hamwezi somewa.
Toa Toa dada.
hii inarukwa. Wewe lea nywele yako. Nywele yako hata ukitaka ianguke huku nyuma, we kaa na hiyo yako original. Hata kucha usiongeze, kaa na kucha zako original. Kama unataka kucha refu mwanamke, lea zako original. Acha kuongeza. Hii za kuongeza ongeza ndio inaleta matatizo. Umeelewa?
Ndio.
Tunakukaribisha kuwa Muislamu. Mwingine akivaa hizo kucha hata hawezi shika ugali.
Hawezi kata
Ashikanga hivi, weka hivi. Hii ya kazi gani?
Hawezi osha vyombo
bana. Uko na swali lingine, tunakukaribisha katika Uislamu. Unamjua Muhammad?
Hapana.
Umewahi msikia Muhammad?
Ni jina tu namsikianga lakini sijui.
Asante. 48:29.
Leo utajua.
Tumalizie na hiyo.
48:29 Qur'ani inasema.
Tumalizie na hiyo tukimbie tukaswali magharibi pia. Nafasi imefika.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Kama ni mtume wa Mungu, je, anakuhusu wewe hapa uko Kariobangi, uko Kawangware?
Kawangware.
21 107
107 inasema 21 107. Angalia hapa. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Kumbe mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote tunaambiwa ni Yesu unamjua?
Muhammad. Ndio.
Yesu naye ametumwa kwa nani?
Qur'an,
Tunauliza Yesu kwa Biblia. Je, Yesu naye ametumwa kwa nani? 13:23 Matendo ya Mitume, nimalizie na hiyo.
13:23 Matendo ni ya Mtume inasema hivi.
Sikiza. Time nayo tunaenda kusali. Niliuliza nani ako na swali tangu mwanzo. Sasa tunaenda kusali. Sasa ndio mnasema mnataka maswali.
Hiyo mtakuja kesho mapema.
Kesho tunakuja kesho mapema. Ikifika
katika uzao wake mtu huyu,
katika uzao wake mtu huyo
Mungu Israeli mwokozi.
Mungu amewaletea Muisraeli mwokozi, sio Mungu ameletea dunia nzima mwokozi. Hebu angalia vizuri.
Ama wa Afrika.
Mungu ameletea Israeli mwokozi. Malizia.
Yaani Yesu kama alivyoahidi.
Yaani Waisraeli ni watoto wa Yakobo, kabila 12. Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Alipoambia sitakuacha mpaka unibariki, akaulizwa jina yako ni nani? Akasema jina yangu ni Yakobo. Akaambiwa hutaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Israeli ni watoto 12 ya Yakobo na wako na makabila 12 wa Israeli. Yesu akatumwa kwao, na ndio unaona wewe uko Afrika hujui lugha ya Yesu kwa sababu hakutumwa kwako.
Ama tukupatie kabila zao.
Kesho mapema mkuje. Mtu na swali yake. Mtu ananiambia kuna swali, tunaenda kuswali magharibi. Ikifika saa hii tunakimbia.
Kesho mapema saa 10.
Saa 10 tuko hapa.